Adhim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surah Al Mutaffifin. Wailun, yani adhabu kali wale wataipata ni lilmutaffifin, wale ambao wanapunguza ile wanapima kwenye biashara hiyo ya mizani. Alladhina almutaffifin ni wale idha ktalu, wakijipimia, ala nasi yastawfun, sasa ile wanaenda kujipimia biashara yao, yastawfuna, yani wanajipimia kisawa sawa, mpaka hata wanaongeza. Wa idha kaluhum, na sasa ile wanapimia watu, au wazanuhum, ama wanapimia kwa mizani, yukhsiruna, wanapunguza. Hii sasa tumepeana kama mfano na wale watu ambao wako na zile makepe ile ambao wanaenda kujipimia nayo imegongwa chini, ile ambao wanapimia watu iko na nuksan kidogo, yani mpaka yani mtu anaweza chukua kama kiasi ya ananunua kama kiasi ya 500 liters anachukua kama ikiwa 60, kama 600, lakini sasa ile anauza kama 500 lakini 400. Hiyo ndio ile pia inaweza, na hii ni ile wizi wa kibiashara, ikuwe kwa mizani, ikuwe na kalamu na mkono, ikuwe utumie hila ingine yoyote, hiyo ni sirqa ama wizi wa biashara. Ala yadhunnu ulaika, kwani hawa wafikiri annahum mab'uthuna, ya kwamba watafufuliwa. Hii ni sura Makia, bado inaongea mambo ya da'wa na tauhid. Yani sasa hawa watu kwani bado hawajaamini watafufuliwa na kuna hisab. Liyaumin adhimin, kwa siku kubwa sana. Yauma yaqumu nnasu, sikio ni siku ile watu wote watasimamishwa. Lirabbil alamin, yani wataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote. Kalla, yani sio venye mnafikiri, muache kuibia watu kwa biashara ya mizani. Inna kitaba alfujari, na mjue kwamba zile vitabu ama maandishi ya wale watu ambao walikosea waovu, la fi sijinin, itakuwa kwenye sijin. Yani baadhi ya mufassirin wanasema min asijni, yani min asijni, yani ni kama jela. Hiyo kitabu sasa ile wanaandikia watu ambao ile maovu yote na madhambi, ile kitabu inaandikwa. Na baadhi ya mufassirin wanasema sijin hiyo ni jela ambayo iko chini ya hiyo ardhina saba, yani fi jahannam. Hapo ndio inawekwa kwenye ile maandishi yote ya wale watu wabaya, inaandikwa kwenye hiyo kitabu. Wama adraka ma sijin, na ni nini imekujulisha sijin ni nini? Kufufuliwa. Sijin ni kitabun, ni maandishi ama kitabu marqumun ambayo iliandikwa. So marqum hiyo sio maandishi ya kawaida yani. Hii inamaanisha haifutiki. Wailun, tena ni adhabu kali. Yauma idhil lilmukadhibin, siku hiyo wale ambao watapata, yani yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, ndio inarudi kwa hiyo yauma idhin lilmukadhibina, wale ambao wanakadhibisha na wanakanusha. Alladhina yukadhibuna, wale ambao wanakadhibisha biyaumiddin, yaumul hisab. Kukadhibisha yaumul hisab haimaanishi kusema tu hakuna yaumul hisab peke yake. Usipojitayarisha pia ya kwamba kuna yaumul hisab na usipochunga pia inamaanisha umekanusha. It's as good as umesema haiko. Because kama kuna kitu unaiamini pia unaijiandaa. Wama yukadhibu bihi, na hakuna mwenye anakadhibisha siku hiyo illa kullu mu'tadin, isipokuwa wale ambao wanavuka mipaka. Ile mipaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, amesema hii ni halal, wanavuka wanaenda kwa haram. Ile Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hii ni haki, wanaivuka wanaenda kwa batil. Athimin, ambaye ako na madhambi, mwenye madhambi.
Idha tutla alayhi ayatuna, na akisomewa ayati Allah subhanahu wa ta'ala, qala, anasema asatirul awwalin, hii ni mavisa tu ya wale watu wa zamani. Badala ikue hizo makisas ibra kwake, anaona hii ni kisa tu ya wale watu wa zamani. Kalla, sio venye munafikiri, msikadhibishe. Bal, shida ni rana ala qulubihim, kwenye nyonyo zao ama kalbi yao ndio zimepata kutu, zimeshika kutu. Makanu yaksibun, juu ya ile amal wabaya ambayo walikuwa wanafanya, zile matendo mabaya walikuwa wanafanya, ndio hata kalbi yao ikashika kutu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema fi hadithi, mwanadamu akishafanya dhambi kuna ile nukta moja nyeusi ambayo inashika nyonyo zetu, ukitubu inafutika, muda usipotubu inakaa tu hapo, unafanya dhambi nyingine ndio hii inaendelea sasa mpaka zote sasa ikue kutu. So kalla bal rana, ni kutu ndio imeshika ala qulubihim, nyonyo zao, makanu yaksibun, juu ya ile madhambi ambao walikuwa wanafanya. Kalla, msifanye madhambi na mkifanya mtubu, sio venye mnafikiri. Innahum an rabbihim, ya kwamba hawa yauma idhin, siku ya Kiyama, la mahjubun, watakuwa wamefunikwa kuona Allah subhanahu wa ta'ala, yani hawataweza kuona Allah subhanahu wa ta'ala, because kuona Allah subhanahu wa ta'ala peke yake yenyewe ni neema kubwa sana. So watawekwa hijab kati yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma innahum, sasa wakiwekwa hijab ya kuona Allah subhanahu wa ta'ala, la sarul jahim, wanaingizwa motoni ya jahim. Thumma, kisha yuqalu, wataambiwa hadha alladhi kuntum, hii ndio ile bihi tukadhibun, mlikuwa mnakadhibisha mkiwa duniani. Because fi surati al-Tur, afasihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru au la tasbiru. Sasa siku hiyo ndio naambiwa hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, ndio hii ile mlikuwa mnakadhibisha. Kalla, sio venye mnafikiri. Inna kitaba al-abrari, hakika maandishi ya wale watu ambao walitii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, la fi illiyin, pia itakuwa kwenye illiyin. Sasa hii ni opposite ya sijin. Sasa hii pia iko fauqa sab'a samawat, karibu na arsh arrahman. Kitabu yao iko fi illiyin. Wama adraka ma illiyun, na nini mmekujulisha illiyun ni kitu gani? Kitabu marqum, ni kitabu pia imeandikwa na haifutiki. Tulisema nafsul mu'min shachukuliwa kabla hata hajazikwa. Fasabiqati sabqan, malaika wanakimbia na hiyo nafsi ya huyo mu'min hata kabla huyo mu'min hajazikwa bado. Inapelekwa samawati, inafunguliwa, inakaribishwa na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ij'aluha fil illiyin, inapelekwa kwa illiyin. Yashhaduhu almuqarrabun, na hiyo illiyin inashuhudiwa na malaika wale ambao wamekaribishwa kwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Innal abrara, hakika wale ambao walitii amri Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda mema, la fi naimin, watakuwa kwenye katika neema kubwa sana. Alal araiki, wakiwa kwenye makochi, yandhuruna, wanaangalia wenye wakufaa na nini wanaadhibishwa. Taarifu fi wujuhihim, na siku hiyo ya Kiyama ndo utatambua na nyuso zao, nadratan naimi, yani venye wanangara juu ya ile neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala wanapewa, unaweza tambua tu na nyuso zao ukiangalia. Yusqawna min rahiqin, na wanapewa shurba ama khamr makhtumin, ambayo imefungwa. Sasa hawa ndio wale ambao wenyewe ndio wanaanza. Khitamuhu misk, na ile shurba ya mwisho ya hiyo khamra yao misk min misk, yani inanukia vizuri sana, imetengenezwa na misk. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika, wale ambao wanashindana washindanie kitu kama hiyo. Falyatanafasil mutanafisun, kama kuna kitu ya kushindania ikuwe hiyo, sio biashara, sio kitu kingine, ni hiyo hiyo.
Wa mizajuhu, na inachanganywa min tasnimin, na chemchem, yani ambayo inaitwa tasnim tena, yani kuna vinywaji kutokana na tasnim. Aina yashrabu, na hiyo tasnim ni chemchem ambayo yashrabu biha almuqarrabun, wale muqarrabun ambao walikaribishwa ndio wanakunywa nayo. Yani hapa watu pia wako na different levels kwenye janna, watu wako na level tofauti tofauti. So muqarrabun yao hata ichanganywi direct, wanakunywa kutoka tasnim. Lakini abrar hawa sasa ni ile level nyingine imefuata hawa. Sasa hawa wanakunywa ile ambayo imemixiwa kidogo, although sasa kwenye janna hakuna hata mwenye anaona huyu mwingine ndio amenishinda mimi hapa na pale. Kwa sababu tuwezi shindana na watu wengine hata kwenye janna, martaba ni tofauti tofauti. So ile chemchem ambayo mukarrabun wanakunywa nayo ndio hawa wanatolewa na wanamixiwa nayo hiyo khamri yao. Innal ladhina ajramu, na wale mujrimin ambao wametenda madhambi, kanu minal ladhina amanu yadhakun, walikuwa wakiona wale mu'min wanapita karibu nao walikuwa wanamcheka. Wa idha marru bihim, na wakipita karibu na ile mahali wanakaa, sasa hii ni Abu Jahal na timu yake, yataghamazun, walikuwa wanakunjiana macho wakionyeshana, angalia wale, yani kimadharau. Wa idha inqalabu ila ahlihim, na wakirudi kwa familia yao, inqalabu fakihin, tena walikuwa wanaambiana leo mimi ndo nimetukana huyo zaidi, mimi ndo leo nimemfanyia hivi. Ni vile tu sahii watu wakienda kwa meetings moja, maybe yule ambaye hana haya anaweza ongelesha wazee vibaya vibaya kwa hiyo meetings, akaenda tena nyumbani wanaanza kupigiana, umeona vile hiyo mzee leo nimeongelesha. Fakihin, wakirudi kwa manyumba yao pia walikuwa bado wakiambiana, mimi ndo nilitukana huyu leo zaidi, mimi ndo nilimfanyia hivi. Ndio wakawa wanafurahia venye walikuwa wanadharau masahaba. Wa idha raauhum, na wakiona hawa masahaba, qalu, walikuwa wanasemanga inna haula la dhalun, hakika hawa ndio walipotea, waliwacha mila ya familia, waliwacha mila yetu, waliwacha masanamu yetu, hawa ndio walipotea. Wama ursilu alaihim hafidhin, na hakuna mwenye alituma hawa wakuwe walinzi yao ama wachunge. Hakuna mwenye amepatia hiyo jukumu ya kuchunga hawa masahaba kama wamepotea ama la. Falyawma alladhina, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyawma alladhina amanu, leo ndio wale waumini, minal kuffari yadhakuna, watakuwa wakimcheka wale makafiri. Alal araiki yandhuruna, wakiwa kwa makochi yao na wataangalia tu wakitazama. Yani inasemekana baadhi ya mfasiri wanasema sasa hawa wataambiwa okay, mtoke, kama wanapewa some hope kidogo, wakikuja kwa madirisha wanarudishwa tena ndani. So, na wale muumini wanaangalia tu, so wanamcheka hapo. Alal araiki, wakiwa wanatazama venye hao wakafiri wanadharauliwa kwenye jahannam, yandhurun, wamuumini pia wanaangalia tu hapo wakiwa kwenye makochi yao. Allah subhanahu wa ta'ala amehitimisha hiyo sura na swali akisema hal thuwiba alkufaru, au makafiri walilipishwa kweli, makanu yafalun, kulingana na venye walifanya, kulingana na ile matendo yao, leo wamelipishwa ama yani wamelipwa venye kulingana na ile matendo mabaya walikuwa wanafanya wakiwa duniani. Aljawabu naam, yani bala. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.